Huu ni mchezo wa kirafiki, mchezo ambao unakutanisha pande mbili nyekundu. Malindi katika nafasi ya saba, wanaangalia namna gani ambavyo wanaweza kupata kipimo kizuri dhidi ya Simba leo hii, na ni kitu kizuri kwao kujipima dhidi ya Simba kama ambavyo Simba ni kitu kizuri kwao kwa kipindi hiki ambacho ni cha FIFA, lakini kwa wale pia ambao wanaangalia burudani hii, mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, niko na Ahmed Mohamed katika kuletea burudani hii, na ni combination ambayo kwa mara ya kwanza baada ya kuisikia. Chao cha kwanza kijana Ali Salim Juma akirejea nyumbani. Huyu ni kijana mwenye asili ya Zanzibar na Juma Ramadhan Mgonda, muite Pep Guardiola mnene, ambaye kitamfanya aendelee kufanya vizuri akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba tangu alipokabidhiwa jukumu hilo akitokea kwa Agosti wa Kaya Coastal Union.
Ya tatu, wana alama zao 7. Sina shaka na uwezo wao, inawezekana ukawa ni mwanzo mzuri pia kwa upande wao.
Ngoja tuone kama utakuwa ni mwendelezo mzuri pia. Karibu sana katika dakika 45 za kwanza mchezo wa kirafiki ni Malindi dhidi ya Simba katika uwanja wa Amaan. Kabumbu vijana wa Malindi, penyeza mpira unadhibitiwa na Jonas Gerard Mkude, unaibwa tena Jonas Mkude. Kapama Nasor anaamua kuvunja mwenyewe, mwacha wa kwanza Nasor Kapama, cheza pasi ya mguu wa kushoto imefika, ni uhakika kwa Israel Patrick Mwenda. Israel kwa Okwa, Nelson Esor Okwa, imewekwa pasi ya kupenyeza lakini imeishia katikati ya miguu minne ya walinzi wawili wa
Tumeshazoea
Israel Patrick Mwenda katika umiliki, pasi akitafutwa Dejan Djordjevic. Dejan anaforce Dejan, mwamuzi anasema ni goal kick. Aliondoka Dejan Djordjevic lakini akakutana na ulinzi mkali. Jonas Gerard Mkude anatibua mipango. Israel Patrick Mwenda ni mtulivu mno. Nasoro Kapama, Peter Banda na uchapa kofi umefika kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Okra Magic on possession. Okra inawekwa pasi tena kwa Augustine Okra, lakini bado anaupitia Dejan Djordjevic. Jaribu kupiga nyoka ile lakini imekataa, na ni baada ya kutibuliwa mipango na Juma Lawrence Tobias anaendelea kujizolea mashabiki. Dejan Djordjevic hiki mpira vijana wa Malindi. Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwa Simba sasa. Mohamed Hussein amecheza mlinda mlango Ahmed Isa Haji. Augustine Okra na mguu wake wa kushoto anachonga kona. Na kwa kona in swing. Bado Peter Banda deflected, na inakuwa ni Malindi wakifahamu kwamba Dejan Djordjevic ni mtu wa kuchungwa katika mipira ya namna hii kutokana na kimo alichokuwa nacho. Peter Banda na mpira mzuri. Oh, yes! Nasor Kapama ndiye nyota ambaye anawaambia Malindi kwamba mlizani ni hatari Dejan katika mipira ya kichwa, si yeye, ni mimi hapa. Akifunga goli lake la kwanza akiwa amevaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Malindi Sports Club. What a corner and what a header. Nasor Kapama akimwadhibu mlinda mlango Ahmed Isa Haji akiunganisha kona ya Peter Banda. Goli safi kabisa.
Goli safi na ilikuwa ni free header.
Kwa maana mchezo wa pili, mashabiki wa soka, mashabiki wa Simba wakiwemo ndani yake. Dejan, mwamuzi anasema hakuna foul, anakwenda chini Dejan Djordjevic, lakini bado wanaondoka vijana Malindi kwa mpira mrefu ambao unakwenda nje, ni goal kick. Jaribio la kwanza wakifanya la mpira ambao unakwenda nje. Nani atacheza? Ngoja tuone. Augustine Okra, mpira wake unakwenda nje, ni goal kick. Makadirio yamekwenda nje. Nasir Salum, Jimson Steven Mwanuke anaingia kwa Simba na mpira wake wa kwanza inakuwa ni pasi. Sifa miongoni mwa sifa alizokuwa nazo. Imewekwa pasi ndefu akiwekewa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, sasa anaweka cross kwa nafasi nzuri kwa Simba, lakini bado anaukamata mlinda mlango Ahmed Isa Haji. Wanatafuta jambo sasa Malindi Sports Club chini ya ulinzi mkali wa Erasto Edward Nyoni, hakuna ambacho anaweza kungamua. Wameuchukua tena umiliki wa mpira Malindi sasa, weka cross nzuri, lakini anakataliwa na kuondoshwa na Kenneth Wilson Juma, na inakuwa ni kona. Ngoja tuone tazama nini. Inawekwa kona nzuri ndani, anaupangusa Ali Salim Juma.
Nelson anajaribu kumpunguza mtu, Nelson Okwa anajaribu kunyeza pasi, Jimson bado Augustine Okrah. Erasto Edward Nyoni na mpira mrefu akitafutwa Dejan Georgievich. Dejan anaambia umecheza foul. Dejan Georgievich. Jimson Steven imewekwa pasi na imepenya vizuri sana. Ameshangaa Israel Patrick Mwenda. Wakati anachukua mpira alikuwa anamwangalia kibendera, nimeotea sijaotea? Israel Patrick Mwenda. Tobias Lawrence bado anao. Lewis Macha inawekwa cross na mguu wa kushoto, jaribu kupiga lakini mpira unakwenda nje. Said Omar Natepe, jaribio lake la pili ambalo linakwenda nje, na ndio mchezaji pekee ambaye amepiga shots off target mbili.
Ni wa timu ya Malindi, naye ameitwa mfupa kwa wembamba wake.
Augustine Okrah na pasi nzuri ndani, lakini inapita pasi na kuguswa na mchezaji yoyote wa Simba, licha ya wachezaji watatu wa Simba kuwa katika eneo la kushambulia. Kwa Dejan, anaamua kukata mwenyewe. Dejan Georgievich anaitenga, imewekwa upande wa pili, inawekwa cross tena kwa Nelson Okwa, kona
Ahmed Isa amekuwa na utulivu katika lango lake, mashambulizi mengi ambayo timu ya Simba wamekuwa akiyafanya, lakini Ahmed amekuwa akiyajibu maswali vizuri kweli kweli. Tunaweza kusema tumpe pongezi.
kwa Augustine Okrah. Augustine Okrah anachanja mbuga mwenyewe, anawacha tena kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, inawekwa cross ndani, Dejan, nafasi nzuri kwa Simba, anakamata mlinda mlango Ahmed Isa Haji, ulimpita Dejan akaucheza Jimson. Nasoro Kapama, Mohamed Hussein, imewekwa pasi kwa Augustine Okrah, nyunyiza cross, Jimson Okwa nje. Kama ambavyo amekanga chipsi mashabiki waliokuwa katika uwanja wa Amaan, ndivyo ambavyo hata yeye anajiuliza maswali, ni namna gani mpira umekwenda nje baada ya kutoka kwenye utosi wake. Nelson Okwa haelewi.
Ilikuwa ni build up nzuri ambayo timu ya Simba wameifanya, ni utulivu tu, wanatamani Dejan waone anafanya kitu.
Hakika imekuwa ni shauku yao na imekuwa ni shauku ya kwake mwenyewe Dejan pia kufanya kitu kwa mashabiki wa Simba. Zubeir Kombo anaweka mpira mzuri ndani, anatoka Ali Salim Juma na kucheza. Imekuwa ni almanusura kwa Simba. Mohamed Hussein Zimbwe Junior anaiweka kona ndani, Jimson, Dejan Georgievich, Augustine Muza asema ni foul. Na wakati huo huo mwamuzi Nasor Salim anakamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo huu mzuri wenye burudani ya kutosha wa kirafiki kati ya Malindi Sports Club na Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam.
Dakika 40 za kipindi cha kwanza mechi ya kirafiki Simba Sports Club dhidi ya Malindi Sports Club. Na timu zikienda mapumziko.
Mwamuzi anapuliza kipenga kuashiria kuanza kwa dakika 45 za pili na za mwisho katika uwanja wa Amani katika mchezo huu wa kirafiki kati ya Simba na Malindi. Ahmed Isa Haji,
Na nusu ya pili imeanza hivyo na imeanza kwa utulivu kwa timu zote mbili. Inawezekana timu ya Malindi kwa sasa watarekebisha makosa ambayo waliyafanya awali na kuona mambo yanakuwa tofauti.
Augustine Okrah, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Augustine Okrah cha pili, imewekwa pasi ya kisigino na imefika. Lawrence Tobias anatoka na sita, mlinda mlango, nafasi kwa Malindi, bado na sita, wekwa mpira mzuri na kwenda nje. Pale ukisikia kile kinachosemwa kwamba chuya zimekuwa nyingi kuliko mchele, wakishambulia Malindi, nafasi adhimu sana ambayo wanaipata Malindi Sports Club.
Nilikwambia tokea awali kipindi cha pili timu ya Malindi wamekuja na utulivu wa hali ya juu.
Masaliani jezi nambari 17, Patrick Jude jezi nambari 7 na Abdallah Dennis Michael.
Patrick Jude akiingia, Mnigeria mwingine huyu kwenye kikosi cha Malindi. Augustine Okrah, mpira wake unakwenda nje, ni goal kick. Juma Said Ali Humud Said Omar Natepe, bado Juma anapoteza umiliki wa mpira kwa Kennedy Wilson Juma. Augustine Okrah. Augustine Okrah anajaribu kuondoka upande wa pili. Augustine Okrah na cross nzuri ndani, lakini anakaa imara.
Simba ni wachezaji wa kawaida, kwa maana na wao wanagonga gonga, wanaonekana wanawachukulia ni kama vile watu ambao labda wasiwape usumbufu kama walivyokuwa wakiwapa katika kipindi cha kwanza.
Kadi ya njano akioneshwa Said Omar Natepe, anadhibitiwa na mpira unaondoshwa, lakini anakaa imara tena Simba kupitia Nasoro Kapama. Ni foul, anachezewa ndivyo sivyo Nelson Okwa. Mwamuzi anatoa tena kadi ya njano. Nafasi kwa Mohamed Hussein Zimbwe, kona. Said Ali Dejan wako watatu mbele katika eneo la kushambulia Simba. Dejan anamweka mtu tobo, mpira umepita, anaondoka kwa pili. Dejan Djordjevic, Dejan Djordjevic, mipango inatibuliwa, mwamuzi anasema hakuna foul. Majukwaa yameamka katika uwanja wa Amaan. Sensa imemalizika, lakini Dejan alikuwa naye kwake katika uwanja wa Amaan. Bado anakuja Simba. Israel Patrick Mwenda, Israel Patrick, mpira wake unakosa faida kwa Simba wala madhara kwa Sadio Kanute. Anaingia, angalia namna ambavyo alikuwa anaondoka Dejan Djordjevic, alikuwa anawahesabu kama karani ambaye imevuka upande wa pili, imemkuta Juma Lawrence Tobias. Ni kwa cross nzuri, nafasi kwao kwa shuti, lakini babatiza mpira ule unakwenda nje na kuwa ni kona. Kombo Zuberi na kona nzuri ndani, cheza kwa kichwa wanautafuta mpira miguuni. Kibu Dennis Prosper amempunguza wa kwanza, amekaa chini, atamfuata baadaye. Kibu D amemwona Dejan Djordjevic, pasi haijapita, macho yaliona, lakini alipoona macho umeshindwa kupenya mpira. Unaweza ukapewa kasi ya kumtafuta akiwa anacheka na ikakushinda. Kibu Dennis bado anao yeye. Kibu Dennis Prosper anaitengeneza kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, anakaa chini, mwamuzi anasema hakuna foul. Mwamuzi Nasir Salum anaamua kwamba hakuna foul ambayo imechezeka kwa Mohamed Hussein kwa ajili ya kuja kumwangalia nahodha. Ilianzia hapa, Kibu Dennis alikomana kuhakikisha kwamba pasi inafika kwa Mohamed Hussein, akajitoa mhanga Mohamed Musa Saleh.
Tafsiri mwamuzi kama ambavyo ameitoa haikuwa penalty, lakini Juma Lao alikwenda kugaragara na kula nyasi, kijana ambaye alitoka kumzungumza na Juma Lawrence. Juma Lao ni kijana ambaye
Anaocheza Kennedy Wilson, anaingia mzima mzima na anachezewa foul. Jonas Gerard Mkude na Mohamed Musa Saleh, kadi ya njano inaonyeshwa tena. Imewekwa kwa Dejan Djordjevic, amejitengea Dejan, mipango inatibuliwa, inaonekana amedhamiria mno kula naye sahani moja. Juma Lawrence Tobias anakwenda bench, Dejan Djordjevic, na anakwenda bench pia Augustine Okrah.
Vici anakwenda nje, jezi nambari 27 Augustine Okrah anakwenda nje, nafasi zao zinachukuliwa na John Rafael Bocco jezi nambari 22 na Moses Phiri jezi nambari 25.
Kama kawaida, wanasimba wakiendelea kuonyesha mapenzi ya hali ya juu. Dejan Djordjevic nafasi yake ikichukuliwa na Moses Phiri, wakati pia akiingia John Raphael Bocco kuchukua nafasi ya Augustine Okrah.
na Dejan kihistoria magoli 5.
Sadio Kanute kwa Moses Phiri, ile kuweka tena upande wa pili kumtafuta John Bocco, lakini anakaa imara Malindi. Sadio Kanute tena inawekwa kwa Kibu Dennis, yuko offside. Captain Fantastic Sadio Kanute jaribu kuweka mpira kwa Kibu Dennis, offside. Offside kwa mara nyingine tena. Kibu Dennis Prosper anaondoka kwa mtu wa kwanza. Kombo Zuberi na cross ya ndani, anakamata uzuri Ali Salim Juma. Inawekwa kona nzuri ndani, Kinakataa Kennedy Wilson, kataa pia John Raphael Bocco. Humudi Abdallah, mpira wako unakwenda nje, ni goal kick. Suleiman Abdallah Pota anaupitia vizuri. Mohamed Musa Saleh inachezeka madhambi kwa Said Omar Natepe, na ni kadi ya kwanza ya njano inakwenda kuonekana akionyesha mchezaji wa Simba na si mwingine ni Kenneth Wilson Juma. Daktari anakwenda kumganga wakati ambao Suleiman Matola akitoa maelekezo kwa Kibu Dennis. Juma Lawrence Tobias na ndio ambaye anakwenda kupiga mpira huu wa kutenga. Juma Lawrence na mpira mzuri ndani, unacheza kwa kichwa unakwenda nje. Na kona nzuri ndani. Kuna imara Simba. Bao la Nasoro Kapama likidumu, lakini mabadiliko yakimshuhudia Victor Patrick Akpan Nigeria.
Mabadiliko mengine kwa upande wa Simba, jezi namba 20 Jonas Mkude anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa.
Majeraha yalimweka nje kwa muda, amerejea tena. Juma Lawrence, mpira wako unakwenda, unajaribu kumpa shida Ali Salim, lakini anaukamata. Anaukosa Victor Patrick Akpan. Humud Abdallah anacheza ndivyo sivyo. Sadio Kanute, kadi ya pili ya njano kwa Simba ikionyeshwa kwake Putin. Sadio Kanute yupo Humudi pia nyuma ya mpira, ukuta umewekwa, wako tayari kucheza mpira huu wa kutenga, dakika 3 zikisalia. Mpira wake unakwenda nje. Muda aliotumia kujiandaa ni mkubwa, analazimika kuwa mtumwa Patrick Jude. Juma Mgunda amesimama na macho amemtoka, akitoa maelekezo kwa msisitizo wa hali ya juu kwa njia ya bicycle kick
Unamwona mzee wa Simba Ulaya yuko pale mwenyewe anakwambia Simba unapiga pasi milioni.
kuja kuifuata Simba yao. Pili Akpan. Dakika 90 za mchezo wa kirafiki kati ya Simba na Malindi zinamalizika Amaan Stadium Zanzibar, zikiwa na burudani ya hali ya juu, lakini pia zikibeba ushindi wa Simba bao 1-0.
Hitimisho la dakika 90 za mchezo wa kirafiki Simba Sports Club Malindi Sports Club, Simba wakitoka na ushindi wa goli 1-0. Goli pekee limefungwa dakika 14 ya mchezo na
Kipindi cha kwanza ndicho ambacho tulishuhudia goli la Nasoro Kapama limetosha kabisa kumpa ushindi Juma Ramadhani Mgunda katika mchezo huu wa kirafiki, na uungwana ukitawala, fair play ikidominate kwa makocha, urafiki, ujamaa vikiendelea kutawala, wakipata ushindi wa bao 1-0.
mchezaji ambaye amevalia jezi nambari 35 Nasor Kapama. Tunawakumbushana.
Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mwenzangu ni Ahmed Mohamed.